Ishu nyingine Dokta, ni kile ambacho kimekuwa kikiendelea kikitrendi kuhusiana na Sheikh Shafi pamoja na Haji Upepo. Sisi kama Rich Media tukaona tukufuate hapa dukani kwako ili uweze kutuelezea kinagaubaga ni nini kimetokea, maana naona mambo ni mengi, watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na hilo swala. Kwako Dokta.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, nina matumaini kwamba nyote ni bukheri wa afya ambao mnanitizama kupitia Rich Media. Kwa majina naitwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri. Ndugu zangu, imekuwa ni aibu na ili sala sikutaka kulizungumzia kwa sababu tayari nimeshalizungumzia. Imekuwa ni fedhea, imekuwa ni aibu, imekuwa ni mtihani. Leo sisi mashehe kutupiana vijembe, leo sisi mashehe kuitana majina mabaya, leo sisi mashehe kutukanana tena kwa vitu vidogo sana. Kwa masala ya kiikhtilaf unamtukana mwenzako jahir, kwa masala ya kiikhtilaf unamuita mwenzako kafir, kwa masala ya kiikhtilaf leo unamzalilisha mwenzako katika media, unatoa aibu zake. Elewa, kabla hujataja aibu zako, hebu tafadhabar, hebu kwanza angalia aibu zako. Leo zinazoitwa nasaha ziko kinyume na nasaha, na mara nyingi hupenda kusema kwamba nasaha ambazo zimeambatana na kejeli, nasaha ambazo zimeambatana na matusi, nasaha ambazo zimeambatana na lugha mbaya, si nasaha hizo. Mimi unanilingania ili mradi nijirekebishe. Vipi utaniita mjinga huku unani uta? Mtume hakufanya hivyo. Mtume alitumia mawaidha na hikma ya hali ya juu. Madai ni warithi wa mitume. Vipi wewe uwe dai uwe na mdomo mbaya? Vipi wewe uwe dai uwe ni mtakanaji? Hivi kweli masuala ya kiikhtilaf, swala la kufunga yaumul Arafa na mwezi 9, manake mada iliyokuwepo, huyu anasema Sheikh Shafi anasema kwamba mashekhe wote, tena akaapia. Mimi sikusudii, sababu huyu shekhe ni maji marefu. Haya maswala ya kiikhtilaf, na usije ukalazimisha ikhtilaf hizi zikawa ni sheria, usije ukasubutu, ni makosa. Sababu leo lililokuwepo kwamba siku mashekhe wengi hawafungi mwezi 9, wanafunga siku ya kisimamo Arafa. Na ukija kutizama funga ya Arafa mwezi 9 hauna mahusiano na kisimamo. Mashekhe zangu wapo na wanalielewa. Yani funga ya Arafa haina mafungamano na kisimamo cha Arafa, kwa sababu funga hii ilikuwepo kabla ya hicho kisimamo. Mfano, mwaka jana mahujaji hawakwenda kuhiji. Kwa mwaka gani ule ulikuwa 2000 ngapi? Corona ile COVID.
COVID 2010
Ile kipindi cha COVID, kipindi cha corona, COVID.
ile corona 19
Watu hawakwenda ati kuhiji kwa sababu ya corona.
kwa sababu ya corona.
Maana yake kisimamo cha Arafa kikiwepo, funga ilifanyaje? Ilikuwepo. Kwa dalili hii, funga ya Arafa ilikuwepo kabla ya hicho kisimamo. Yani funga, ebu kuna shekhe moja, shekhe letu, mwalimu wetu, Mungu amtilie sahali katika kabli lake na Allah aendelee kulinaulisha kabli lake, Abu Eid. Huyu shekhe kama umjui kamtafute, ni marhum. Na baada ya klipu hii inshallah ni kuombe tufanye ikhlas 11 kwa ajili yake, tumpeleke na tuwapelekee mashekhe zetu wote. Hakika ameacha athari iliyokuwa njema. Mwezi wa kimataifa haupo, hautokuwepo, haitokei tena. Nimekuja kuwaona watu ni waajabu. Eti ile mineno, yale maneno ya Ustazi Shafi, eti yale maneno ya Ustazi Shafi eti nimeona leo mtandaoni eti yanatetewa na klipu baadhi ya mashekhe ambao waliwahi kuzungumzia swala kama hili. Ya Rasulullah, tuelekea wapi? Yale maneno ya Sheikh Walidi, ile klipu mnayoisambaza nyie ya Sheikh Walidi aliposema kwamba tufunge Arafa, tusifunge mwezi 9. Ile klipu kwa nini mmekata kipande? Rusheni yote. Ile klipu inayosambaa katika mitandao naiona, mmekata kipande cha Sheikh Walidi, pandisheni klipu yote. Pandisheni klipu Yote, msikatekate vipande mkaungaunga kuonekana kwamba mnatetea hayo maneno ya Ustaz Shafi. Ustaz Shafi aombe radhi kwanza, amewakosea mashehe. Haiwezekani wewe uapie hili neno la kiapo, neno wallahi ni maneno mazito, kiapo kikubwa. Wewe, yeye anadai kwamba mashehe wote nawajua. Mimi unijui. Mimi binafsi unijui. Ha, mimi nimekukataa, unijui.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba ametengeneza mgawanyo miongoni mwa Waislamu.
Maana yake katengeneza si mgawanyo. Hii ametengeneza fitna. Ndugu zangu, hii ni fitna, tuache maswala ya kiushabiki. Hii ni fitna. Usiamshe fitna wewe Ustaz Shafi kaka yangu. Na Kiswahili mimi Mnyamwezi nakwambia Kiswahili kuna kumfahamu mtu na kumjua mtu. Sasa wewe utuambie hao mashehe uliosema unawajua tena ukaapizia, wewe Ustaz Shafi unawajua au unawafahamu?
Of course mashehe ni wengi.
Na ulikusudia Arafa gani? Arafa jina la mtu, Arafa kisimamo au funga? Utuambie. Mi binafsi, wewe umesema mashehe unawajua, mimi nafunga mwezi 9. Na huyu ndugu yetu ashaapiza, ashaapia. Maana yake ana experience na kile alichokisema. Haya, hii ni fitna jamani, ni mashehe. Tubadilikeni mashehe wenzangu, sisi tutakuwa watu wa kiki mpaka lini? Chuma kimoja mwanaume bibi kimya. Hicho chuma hicho. Hicho chuma. Chuma kimoja. Nasikia anasema chuma kimoja, watu wamekaa hicho chuma.
Chuma kimoja kidogo, fafanua.
Huo ujinga. Huo ni ujinga. Mnaleta fitna kama mashallah mshakuwa na majina. Msije mkajishusha kwa vitu vya ambavyo havipo. Hii ni fitna. Mwezi wa kitaifa, nisikize vizuri. Na mnukuu Sheikh Abu Eid. Mwezi wa kitaifa hautokuwepo, mwezi wa kitaifa haupo, hautokuwepo na wala haukusudii kuwepo. Hakuna mwezi wa kitaifa. Haiwezekani wewe wasemee mashike zote alafu sasa muanze kuwakosea, na huku ni kuwakosea adabu mashehe. Mnakatakata klipu za mashehe mnaziunganisha. Ndugu zangu mashehe, nifunge klipu hii kwa kusema kwamba Daktari Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mufti wetu wa Tanzania, ana slogani yake. Unajua slogani gani? Anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Twende, jitambue, badilika, acha mazoea.
Dilika, acha mazoea.
Leo sisi kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kumotivate jamii ya vijana wa Kiislamu. Leo jamii ya vijana wa Kiislamu, nimesema leo kwenye listi ya mashoga 80% ni vijana wa Kiislamu.
Wanawaita mabwabwa.
Mabwabwa, mchicha miba, mchicha mwiba.
Cha mwiba.
Sasa kuna mada lazima tuwaweze kuwa motivate. Vijana wengi wa Kiislamu hawaswali. Leo umekuwa ni mtihani leo. Misikitini waswaliji hakuna. Tuangalie vipi haya maswala ya fitna, haya maswala ya kuleta sijui mwezi wa kitaifa, sijui mashehe wote mimi nawajua, sijui mashehe. Hizi ni fitna, acheni fitna. Na nasaha za kutukanana sio diri. Mambo ya kutukanana kwenye media mashehe sio diri.
Inawezekana
Haya ni mambo ya kuendelea kujitia aibu. Unasikia ndugu yangu? Yaani wewe una haya, mimi nimekosea, unanipa ushauri au unanipa nasaha? Nikuulize wewe, hizo nasaha zako ukinipa zikiwa zimeambatana na matusi, umenifunza, umenielimisha, umenikosoa au umenifanyaje?
kwanza nasaha haiwezi kuambatana na matusi.
Au unaendelea kuniharibu? Nasaha haiwezi kuambatana na matusi. Inawezekana sawa, Hajiupepo kaka yangu, inawezekana wewe uko sahihi, lakini utaonekana hauko sahihi kwa sababu umeambatanisha na matusi. Na mimi kila siku nawapaga tahadhari, mtu yoyote anayekuja kunitukana kwenye media nitakula naye sahani moja. Hii mikripu kripu sijui inatengenezwa tengenezwa, hii inatengenezwa tengenezwa sijui shekhe fulani. Ukinitengenezea clip mimi ya kunitukana mimi, hata kama mimi nitahakikisha iwe, yani nitadiri na wewe. Mimi si Sharifu bana.
Inawezekana mashehe wakawa wamesahau kidogo majukumu yao.
Mimi haiwezekani unitukane kwenye.
Chukua nafasi hii kuwakumbusha ni ipi jukumu la shehe.
Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea.
Umeshamaliza.
Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, tuangalie wapi tumetoka, wapi tunakwenda. Mimi mtu yoyote siwatishi. Ukinitengenezea clip ya kunitukana nitadiri na wewe. Nilimwambia shekhe yule wa Temeke,
Alikuwa anakutukana?
alikuwa anasema Sharifu ni nani yule shekhe wa Temeke, sikusudi na yule shekhe sijui shekhe nani, nitadiri na wewe. Yaani mimi ukiwa mwenye kutukana tukana, kwa nini wewe utukane? Yaani wewe mwanaume unatukana, wewe si mwanaume unatukana tukanaje? Mwanaume atukani bwana.
Na jukumu la shehe sio kutukana watu.
Si, ni kioo cha jamii.
Mashehe inatakiwa wasitukane watu, inatakiwa wawafunze Waislamu pamoja na wasio Waislamu ni namna gani ya kuishi vizuri ili kuweza kufika peponi.
Wawafunze na watu, Yeah, hivyo ndivyo ilivyo. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea.
Dr. Sheikh Sharifu Firdaus anamaliza kwa kusema tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Na mimi namaliza kwa kusema tujitambue, tubadilike na tuache mazoea.
Asante.